Leader of Majority.
Siku moja baada ya bunge la Seneti kufuata mkondo wa bunge na kupitisha mswada wa BBI bila kufanyia marekebisho, kizingiti kilichosalia sasa katika mchakato huo kuendelea ni kesi 7 zilizowasilishwa mahakamani. Mahakama Kuu ilitoa agizo mwezi Februari la kuzuia IEBC kuandaa kura ya maamuzi hadi kesi 7 zisikizwe na kuamuliwa. Jopo la majaji watano watakaoamua kesi hiyo linajumuisha Joel Ngugi, George Odunga, Jairus Ngaah, Janet Mulwa na Chacha Mwita. Waliowasilisha kesi hizo ni pamoja na David Ndii, chama cha wauguzi nchini, Third Way Alliance, 254 Hope, Justus Juma, Morao Moke, Isaac Alochur na shirika la haki za binadamu Muhuri. Saba hao wanahoji kuwa mchakato huo sio halali na haukufuata kanuni za sheria na kuwa chanzo chake ni watu wawili, Rais Kenyatta na Raila Odinga, na wala sio wananchi kama inavyodaiwa. Mahakama pia itaamua kuhusu uhalali wa mabunge yote mawili kutokana na maamuzi ya aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kuwa mabunge yote mawili hayana uwakilishaji sawa wa kijinsia, jambo ambalo huenda likaathiri utendakazi wake. Mahakama pia itaamua iwapo maoni ya wananchi yalizingatiwa katika mchakato huo. Iwapo watashinda kesi hiyo, mswada wa BBI utatupiliwa mbali, na iwapo kesi hizo zitatupiliwa mbali na koti, Rais Kenyatta atakabidhiwa mswada huo na mabunge yote mawili kabla ya kuwasilisha kwa IEBC. Tume hiyo kisha itaandaa kura ya maamuzi na kuchapisha tarehe ya kura hiyo katika gazeti maalum la serikali. Giverson Maina, K24, Nairobi.